Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in, wa ba'd. Karibuni tena wafuasi wa Parungu Online 2 katika darsa yetu hii ya Riyadhus Salihin, tukiwa tuko katika mlango huu huu wa mujahada, na leo tuko katika hadithi ya 9, atasiu, hadithi ya 9. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallama lailatan, niliswali na Mtume sallallahu alayhi wasallama usiku. Fa atala alqiyama, akarefusha kisimamo, hatta hamamtu bi amri su, mpaka nikakusudia jambo baya. Misali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam swala za usiku. Da, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda akarefusha mpaka ikawa akili inaniambia nifanye jambo jingine. Qil, akaulizwa Abdullah ibn Mas'udi, aya wama hamamta bih, ulikusudia nini? Baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amerefusha mno kisimamo chake na wewe ni maamuma wake, ehe, ulikusudia jambo gani? Qala, sema hamamtu an ajlisa wa adaahu, nilikusudia nikae nimwache, maana yake nikae iwe ndio tayari mimi nishamaliza swala yangu, nimwache Mtume aendelee, maana kila mmoja alikuwa na uwezo wake. Sasa uwezo wangu bila shaka ulikuwa umefika mwisho. Muttafaqun alayhi. Kwa hapo tunasema ndio mujahada, na sisi tumeambiwa laqad kana lakum fikum fi rasulillahi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zote alizokuwa nazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi zote alizokuwa nazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado yeye alikuwa anafanya amali tena kwa kiasi hicho. Kisha ujioanishe wewe na mimi, ndio utaona kweli tunavyolala sisi saa 3 au saa 4 usiku tukaamka saa 12 mpaka alfajiri pia imetupita, ni sawa? Ama ikamtokea mtu kama amekesha hakulala mapema, basi siku hiyo labda amekesha kwenye vigodoro vya harusi, au wale watu wa mijini wenye weekend zao, weekend hii ni kwaitwaje huko na weekend hii nayo ni kwaitwaje, kwamba kama umekesha umekesha kwenye mambo hayo, lakini huwezi kusema mimi leo saa 8 usiku nitakuwa macho, saa 9 usiku nitakuwa macho. Kama yuko nyumbani mtu analala mapema saa 5, na mwingine kama atakaa usiku mwingi, kama siku hizi kumeingia mabalaa haya, atakuwa yuko kwenye kioo cha TV. Ziko sinema za kuanzia saa 4 mpaka saa 6, na mwingine hawezi kupitwa hata siku moja na hiyo sinema. Tena hata kama akiwa ni mtu wa kufanya kibarua cha mbali au kazi mbali au kazi ya kuroka, lakini utamkuta yuko kwenye kioo na asubuhi ataroka. Ngoja za siku umpeleke kwenye hadhara ya maulidi na kwenye jambo jingine, ifike saa 4:30 maulidi hayajaisha, umuone mtu anavyobabaika. Kesho bana, mimi nataka niwahi asubuhi bana, nataka niwahi kazini bana, nataka niende, mimi naroka. Mwenyezi Mungu anatuona, tuwe na tahadhari sana. Al-ashiru, ya 10, an Anas radhiallahu anhu an Rasulillah sallam qala, wa alaykum salam, asema Anasi, yatba'u almayita, vinamfuata maiti thalathatun, vitu vitatu. Mtu akifa ikafikia mahali ameandaliwa, anapelekwa makaburini kuzikwa, vitu vitatu vinamfuata. Ahluhu, jamaa zake, ikiwa mtoto, ikiwa kaka, ndugu, baba na wengineo, ahli wote. Wa maluhu, na mali zake. Wa amaluhu, na matendo yake. Ama wajibu wa kufuatwa mtu na mali zake uko mwingi, lakini kuna wengine walikuwa ni matajiri, amekufa Anatolewa hapa kupelekwa kuzikwa na kwenda kuzikwa makaburini ni mbali, amepakizwa kwenye gari lake mwenyewe. Mpakieni kwenye gari hii hapa, hii hapa, anaenda kuzikwa. Kwa hiyo ile gari imemfuata, ndio mali zake hizo, wa amaluhu, na matendo yake, ikiwa ya kheri ikawa ya shari. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahidu, hivi vitu vitatu ambavyo vimemfuata vinarudi viwili na kinabakia kimoja. Yarji'u ahluhu wa maluhu, wanarudi jamaa zake na mali zake, watamzika. Asante chenche, asante.
Mchanga, mchanga, mchanga.
Nenda. Kwa hiyo watarudi ahli zake, ndugu zake, jamaa zake wote, lakini pia watarudi na zile mali zake kwa sura kama hiyo tuliyoitaja. Alafu wayabqa wahidu, na kitabakia kitu kimoja katika vile vitu vitatu vilivyokuwa vimeongozana naye. Wayabqa amalu, yatabakia matendo yake. Muttafaqun alayhi. Ndio maana sasa unatakiwa ufanye juhudi ili uangalie ndugu wengi waliokuwa wazuri, mali nyingi zilizokuwa nzuri na amali nyingi zilizokuwa nzuri. Ukiambiwa uchague, chagua kuwa na amali nyingi zilizokuwa nzuri, uwe na ndugu wachache vyovyote walivyo, uwe na mali chache vyovyote zilivyo, kwa sababu hawa mtaishia njiani, lakini amali ndizo ambazo ni mpaka mwisho wa maisha yako bado unazo. Kwa hakikisha kwamba una amali nyingi, tena una amali nzuri, ili ukibaki nazo pale unafarijika. Kwanza ni nyingi, alafu ni nzuri. Mali kwa mfano, upande wa mali, mtu aridhishwi na mali kuwa nzuri tu, bali anaridhishwa pia na mali kuwa nyingi. Una gari nzuri lakini ni moja tu hiyo, waiangalia siku ikiharibika ndio hiyo hiyo, lakini ndio mtu maana anakuwa na magari chungu nzima, akiagiza haya ameagiza haya. Kwa hiyo kwa upande wa amali basi tuhakikishe tunapopia kuwa na amali kwanza nyingi, alafu amali zilizokuwa nzuri, kwa sababu ndizo ambazo tutabaki nazo pale makaburini. Alhadi ashara an Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala qala nabii sallallahu alayhi wasallam aljannatu aqrabu ila ahadikum min shirakin alayhi au ibn alihi, asema pepo iko karibu zaidi na mmoja wenu. Manake kila mmoja pepo yake iko karibu naye, min shiraki na alihi, kuliko kile kijilimi kile kijimkanda kile cha mbele ambacho mtu anakikamata kwa vidole vyake, chandala zake, kile mtu anakikamata kile kwa vidole vyake, kidole gumba na kidole cha kinachofuatia cha mguu, vile ambavyo viko karibu mpaka vimegandamiana na mguu, lakini aambiwa vile bado kiko mbali kile kuliko ilivyokuwa pepo karibu na mtu. Alafu wannaru mithlu dhalika, na moto nao ni mfano wa hivyo. Wannaru mithlu dhalika, mara na moto pia ni mfano wa hivyo. Haya maneno yanaonyesha kwamba yani kuipata pepo mtu ni jambo rahisi sana, yani sekunde tu ukajikuta umeipata pepo, tena pepo kubwa. Lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kuupata moto nao ni kama hivyo, sekunde tu Unaweza kujikuta umefanya jambo ambalo linakutia wewe katika moto. Kwa hiyo tuwe pia na tahadhari ya muda wowote, ya mahali popote, ya tendo lolote hilo hilo nalo lidhereu, ukaona hili ni dogo tu halina neno, kama ni katika mambo mabaya, kumbe ndo hilo hilo ambalo linakuingiza katika moto. Na lile lile unalopuuza ukasema ile hata nikilifanya kwani ndo nitapata nini? Pengine hilo hilo ndilo ambalo lingekuingiza katika pepo. Mwenyezi Mungu atuonyeshe yale yaliyokuwa mema na atuwezeshe kuyafuata na kuyatekeleza ipasavyo, na atuonyeshe yaliyokuwa maovu na atupe taufiki ya kuyaepuka. Na hadi hapa tutaishiria katika siku yetu ya leo. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.